Na mtazamaji, vikao vya kamati ya maridhiano ya kitaifa NADCO huko Nakuru huenda vikaanza kwa masaibu iwapo mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya utatimiza ahadi yake ya kusitisha majadiliano yoyote yale hadi itakapojadiliwa hatua ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ya kutomwondoa mbunge Sabina Chege kama naibu kiranja walio wachache bungeni na nafasi yake kupewa mbunge Mark Mwenje wa Embakasi Magharibi. Azimio inalalamika kuwa Wetangula anampendelea Sabina ambaye majuzi amepigwa kubo na mahakama mjini Kiambu.
Pindi tu walipopata nyongeza ya muda wa vikao vyake kwa siku 30 zaidi, kamati ya maridhiano ya kitaifa NADCO inaelekea Nakuru itakapotayarisha ripoti yake kuhusu maswala matano, ajenda zao na maswala mengine yaliyojitokeza wakati wa vikao vyao. Lakini vipo vitisho kwamba hayo yasiendelee kama yalivyopaniwa. Wanachama wa mrengo wa Azimio la Umoja wakitaka suala la naibu kiranja walio wachache kwenye bunge la kitaifa kuhitimishwa kwanza. Wanasema kuwa Spika Moses Wetangula anajivutavuta katika kutambua kutimuliwa kwa Sabina Chege kutoka kwenye wadhifa huo na mahala pake kuchukuliwa na Mark Mwenje. Wanasema kuwa kujivutavuta huku kwa Wetangula lazima kujadiliwe kabla ya kamati kuendelea na shughuli zake.
And yet you want us to pretend to be engaging in some dialogue in Bomas. And yet you are frustrating one of the cardinal issues, one of the principal issues that are under dialogue in Bomas, which is fidelity to political parties and multi-party democracy.
Upande huo unaoongozwa na Kalonzo Musyoka mwanzoni ulikuwa ukipania kutohudhuria vikao hivyo vya Nakuru, lakini baadhi yao waliozungumza nasi wamesema kuwa wameamua kuhudhuria ila kwa masharti waliotoa. Lakini iwapo watatekeleza mpango wao huu, maswali sasa yanaibuka kuhusu haja ya kupelekea mazungumzo hayo mbele ya kamati hiyo ya kitaifa, ilhali swala wanalolalamikia ni swala la bungeni na kamati ya NADCO haina cha mno katika maamuzi ya bungeni. Ibrahim Karanja, NTV.